Lie has been detected.
Ah, ni ukweli.
There's no man.
The lie detector is blinking red.
Show me an honest
Hey.
The lie detector is blinking red.
Hey, it's blinking.
Hey,
Like,
Ati machali hutaka kuwa honest.
how dare you? Men are like children.
Really?
ah.
The moment you start doing things and you start taking over his responsibility, he will never retake those responsibilities again.
He will never.
Muo life thing wadau. Sasa leo tunataka kuongelea mbesa, mtinoti, mudhaua, yani cash money, mado ndani ya relationship. Kitu inatenganishaga watu sana, alafu wanakuja kunja wanasema I could not feel it anymore. They just don't want to say it is the money. People don't want to talk about it. It is the money. Madharau iliingia kwa sababu ya pesa iliongezeka ama pesa ilipungua. Sasa leo tunataka kuchambua hiyo issue ya do. Kwa nini ikuwagi comfortable kwa family watu kuongelea pesa in a relationship? Before you get into a marriage, mna discuss, mnaambiana, cheki, mimi hii ndo na making na wewe ndo na making, tutakuwa tunatoa do aje? Eh? Muo fire. Kama kawa, got my people here. Huyu anauma ice cube na meno.
Hi.
But I'm not pregnant.
Wacha kujitetea.
Disclaimer.
I'm not. Hey,
You're
Disclaimer.
hey.
disclaimer.
Disclaimer.
More fire.
Watu waamini disclaimer.
Yeah, man, DJ Rev, the real Don Dada.
DJ Rev.
Yeah, man.
Icy price is spicy.
More fire. Hapo kwa price. I told you we'd get here one day. We are here.
Yeah, we are here now. Jera, Jera, I'm ready.
Hapa sasa majamaa. Yes. Hapo sasa kwa jera.
Besha.
Yo, ni nini ukuwa ngumu na watu kuongea tu kwa relationship before decide kuoana, mnaambia na cheki, this is the money I have, this is what I will contribute in this relationship. Why is that so hard?
Personally, it's never been hard for me. Like, sisi huongea finances, it's okay. This is how much you make. Cool, easy. This is how much I make. Easy. And at least mkiambiana how much each of you make, expectations zenyu zinakuwa realistic. Hakuna vile utaanza kuambia chali yako, "Babe, I want a car." Unajua very well how much your bae earns.
Sasa alikuwa
Tuanzie hapo, tuanzie hapo.
Tuanzie hapo.
anataka kusema kitu akaipiga nyongolo. Okay, Rev.
Wanadanganyana sana, eh?
Madem wanakuwaga easy in that aspect kusema ile do ako nayo. Wewe unaweza kuja umwambie aje, mi umake ngiri so mbili, mi umake so tatu, mi umake 50,000, 20,000. Yeye ako willing.
Hawezi. In my experience, dem ni ngumu. Because wacha nikwambia, hata ukiangalia kwa society, nika chali ni responsibility ya chali kudai the first person, kwa sababu hata will chali ndo waandika. Wewe ushaona will ya dem. So do do
Hapo umetupasha hadi mimi nikashangaa nishaisikia.
Hapana. Do chali utaka come forth. Unataka ndio ni mazee ukamwambia. Hata sasa ile mna date unaambiaga dem yako. Unamwambia ni aje mimi na mekigido. Lakini nafika mahali unapata uwezi kuona life yako kando kwa sababu anapangia doo yako yote to the last coin. Anasa wewe uko na madhako, uko na budako, uko na makazini wako wale unafaa utume school fees na vitu so anaanza kuzipangia hizo vitu zote. Yeye anafactor hizo doo zote mtumie wewe naye. Ukimwambia huko anakuambia hapana. Unaniget? So chali pia, chali utaka kuwa honest, lakini hiyo honesty yako ukileta forth inaanza kutumiwa vibaya.
Inaweza kutumiwa against you.
Ndio maana hatuongei.
Amesema ati chali utaka kuwa honest.
Na spicy.
A lie, yes, a lie has been detected. A lie has been detected.
Ah, ni ukweli.
There's no man.
The lie detector is blinking red.
Show me an honest man.
Hey.
The lie detector is blinking red.
Hey, it's blinking.
Hey,
Like,
Ati machali hutaka kuwa honest.
how dare you? Hata
Sio honest.
yo.
the sun is outside. How dare you die?
Unadanganyana.
Asi utaka.
Sunday iko karibu kufika.
Hey, lying, broad daylight.
Ni vile mazee unaogopaga mazee upatiane amo kwa hii place ingine itumike against you mazee.
Hey.
Wanaweza ku
I feel like men wana actingi who take life na defense mode all the time.
Yeah.
Maboy wanakwanga in defense mode.
True.
Cause huwezi sema tuseme ni experiences zako ama za mabeshto wako imefanya ukuwe na hiyo mentality.
Men's conference speeches.
But hiyo ndio shida. First of all,
Tuendelee.
hiyo tutafika hiyo. But anyway, I feel like ni hizo experiences zenu.
Mnaassume mademu wote wako hivyo.
Exactly.
Mimi sijaikuwa na shida personally, kuwa na shida kuambia chali, no husband, that hivi ndio tuna earn hivi hivi hivi, na si eti 'cause tuko na watoi wa kutunza ama vitu kaa hizo.
Mnadanganyana.
Ndio nijue tukienda dunda, wewe utabuy food, mi ni buy drinks ama vice versa. Tutafanyaje hii relationship iwork financially? But sasa naonanga maboy, penye sasa sisi as girls, as the good girls, tunaanzanga kusema, hey, acha
Yeah.
Good girls.
nimfichie, acha as wifey material.
Ask the wifey material.
Unajua amefanya,
Tunaanza kuwa na offshore account. Hapa tu Equity, iko tu hapa Equity, but ni offshore.
unajua amefanya fiti, amesema yeye na chali yake, hajasema yeye na hazi yake.
Hazi.
Now the thing
Aya basi.
Sahi
is, ndio
Let
wana date, everybody, kila mtu ako at their best.
maana napeana hii story.
Yes.
Unaniget? Everybody is trying to convince the other.
Now the thing,
Mmefika mahali fulani, mshaoana, wewe ukitaka
sasa
Wewe
enda,
hapo,
zidi.
unaona?
let me
Aya babe, skiza.
Wewe zidi.
paint the picture.
My fiance and I.
Yes.
My fiance and I.
Bado mnadanganyana.
Okay.
Eh?
Bado ni fiance.
You're still trying to convince each other.
Cheki, saizi.
Akikuwa
Everybody, eh?
Hata nikipata job
ngoja
Ah.
saizi, the first person I'll call, nitamwambia, this nimepata job finally.
Yes.
Salary ni this and this.
For real?
Yeah, I feel like ni
Yes, all the time, all the
Aya.
men, shut up.
jobs I've gotten while we were together.
Men,
Yes.
I got the job. Congratulations. This is what I'm earning.
Wow, me from my experience,
The thing is,
Acha nikushow.
bro, wasemagi though.
no, the thing is,
Acha nikushow.
They act fishy around it all through.
men ndio wanaanzanga because
It's time for you to upgrade.
I mean.
Unajua ni mara ngapi? Unajua ni mara ngapi nimekutana na maboys, chali ana kakitu, wife yake amelipa rent. Na ameambia landlord asiambie asi yake amelipa rent. Unaona? So chali mbump message kwa wife, kwa simu ya wife yake, wife yake ametumia landlord, ambie ng'ombe ilipe hiyo pesa, unirudishie hiyo pesa.
Mi niko na explanation ya hiyo.
Sasa wacha nikwambie,
Hey, hey, hey.
A culprit is
I have
ukizoesha
here.
explanation.
This is a culprit.
mtu.
Wait,
hapana,
Sasa story,
ngoja Fei ako na experience
unamzoesha.
oh,
Oh,
in that.
Men are like children.
really?
Not happening.
Yes.
Children can't get you pregnant.
How?
Fuck off.
I'm speaking.
Hell no.
I'm speaking.
Children can't get you
Fuck that shit.
Eh?
pregnant. Not happening.
No,
I'm
Nah, fuck that shit.
listen, wait.
speaking.
Ati?
The moment you start,
Like children. A child can get you pregnant. Yeah.
the moment you start doing things and you start taking over his responsibility, he will never retake those responsibilities again.
He will never.
Kama saizi, when uko na mtoi?
Yes.
Yes.
Watoi.
Dem yako ama mama mtoto akianza kupelekea mtu, sijui bike imeharibika, alafu sijui useme you're busy,
Yes.
Equality.
apeleke hiyo bike ikatengenezwe, itengenezwe.
Wait, ngoja land. Yes.
Trust me, hautaipeleka hiyo bike itengenezwe tena.
Okay.
Itakuanga tena kazi yake.
Na nikuulize Fei, ni wapi imeandikwa hiyo ni responsibility yangu?
Ni ukweli. Si responsibility yako, lakini the same way mnaingia kwa relationship, mnasema tutoe hizi expectations za society ati boy lipa rent, fanya nini.
Yes.
Mseme tumeagree mi na Rev. Sasa juu mi na earn, tuseme na earn more than hazi yangu.
Yes.
Nasema mi ndio nitashughulikia rent, we fanya shopping, school fees na bike. Eh?
Wacha nikwambie, wewe ulipe rent.
Na bike. Nimepewa bike. Mi nimepewa rent. Unaona hii nyumba tunaishi si 20,000.
Yes.
Ninalipa rent, ninalipa, napika first of all.
All right.
Napika, nafanya hizo vitu zote. Shared responsibilities ziko. Lakini ile siku, what Turi is trying to say, ile siku wewe utakosa do na mi nielewe as your loving wife, nielewe nilipe hiyo school fees. Next month itafika, ukwe babe, si unaweza
Hata si anaweza lipa. Si alipe.
Na kwani kuna shida
lipa, sasa lipa.
Nini?
gani? Okay, wait, mmejump, ngoja,
No, the thing is, hatutaki.
Ngoja, first of all.
mmejump the gun. That is where I was headed. Disclosing your salary and being able or willing to use it in the family are two different things. You tell me you earn 100,000. Sindio? Now, end month. Are you willing to bring that 100,000 to me and bring it on the table?
I won't bring 100,000.
And would you expect me to bring my 100,000?
No, no.
No.
Oh, okay.
I understand you have your
So
I expect.
life.
what do you expect?
So unataka kujua nini?
So you have 100,000, sindio?
Mi nataka
Why do you want to know if?
Umesema una disclose mshahara yako, sindio?
Why do you want to know if?
If now you want to bring the 100,000 here, sindio? Why not tell me, babe, are you in a position to be bringing 50,000 here every month? I say yes. Sindio? So what, even if I earn 1 million, Ama I earn 30,000 if I can bring the 50,000 you wanted.
Ah, ah, hatutaki hiyo.
If kama uko willing basi kuleta yote,
Hatutaki hiyo.
Don't ask me.
unataka kujua ya nini?
No.
Don't ask me for money. Just give me your budget.
Hakufai. Ah, ah.
Yes.
Just give me your budget. Don't usijali na make pesa ngapi.
No. Hakufai kuwa na secret.
Niangalie hapa na make pesa ngapi.
No, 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 no,
Do yako ya
Sasa
no.
nywele.
nikuulize, excuse.
Hakufai kuwa na secrets in a
But
Hiyo si secret.
relationship.
then why do you want to know about my salary if
It's a secret.
Let me
you're not willing to bring
Let me tell you
tell you
all of it?
why.
let me tell you.
Let me tell you why I want to know. I want to know about your salary because si kila siku bill itakuwa 50,000. Sometimes we might need 100K.
Yeah.
Hard times zofika, COVID ili happen.
Yes.
Kama umekuwa ukiwa earn 1 millions, mi na earn 20,000 na umekuwa ukiniambia uko na 50K pekee, tutakosana, brother.
Yes.
Nimesuffer and toil.
Sijakuwa nikikwambia, uliniambia hiyo 50K ndio unahitaji na nimekuwa nikiprovide.
Ah, ah. Ndio nahitaji. COVID ikafika, mi nime lose job. So mi najua
Sasa tuwapatie salary yote afu kunje tuweke madem na nini?
hazi yangu anaweza, that's the problem.
Ati?
Sisi kunje tutaweka madem na pesa gani? If kama mnajua pesa yetu yote.
Listen.
Yo!
So hapo ndio
Listen.
Mbona
tuli,
Hey.
Men's conference.
Hey.
Big up on yourself.
ndio maana we will never. And ile
Hapana.
Yo.
story nilikuwa napeana, the reason why mademu hufika point, let's say sahi na disclose salary 'cause I'm a fiance, I'm a girlfriend.
Hapana. Yeah.
Yes.
When we get married, si tunaogopanga, si uogopa for real. First of all, we unishow una earn 1 million, unanishow uko na 50K peke yake. Cool, cool, cool. Mi niko na 100K yangu, lakini hiyo 1 million yako inaenda kwa madem.
Surely.
Sikia, yo,
Not necessarily.
Surely hata
Sio
we please atusirudi
ulipi
madem, ni mdem.
hapo kwa madem. I don't know why madem wana
Hata wewe mwenyewe.
hujajengea mamako
Sio madem,
affectingi.
ni mademu to affect.
ni mdem.
Let me tell you,
Why?
Hapana, ni dem moja tu.
there's no way.
Look, excuse, hata kama ni
Si as long as wewe umeshughulika.
Ah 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 ah
wawili watatu, there is no problem, yo.
Ndio maana
ah
See,
nakwambia budget.
ah
Wewe budget
I am an
ah ah
yako.
African man.
ah ah ah.
Listen, if you want to cater for those 2, 3 nini nini, then why are you still stringing along this babe?
Don't get married. Don't get married.
Ati?
Don't get married.
Why you don't get married?
Yeah.
No, it's legal to get married.
Yo,
No, watu wawili watatu.
No.
and it's legal to have 3, 4 women.
No, the thing is, yeah, there is no illegality.
No, it's okay. No, it is legal to be married.
So every male species is potentially polygamous.
Yes.
It is legal to be married.
But now,
So mi ukikuja kwangu, when we are starting our relationship, ume propose you're a fiance.
Yes. Yes.
It's important to have that conversation. Are you a monogamist ama a polygamist? Ndio nijue.
Things change along the way.
No, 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 no.
no, but every male species is potentially polygamous. We hata angalia kuku, angalia ng'ombe.
Hapana, hapana.
Anyway,
Mi hata nimejam.
Ah, so your animals.
No, but turudi hapa kwa
It's so
Okay.
finances.
Aki
Ngoja,
exhausting.
nimejam, nimejam.
Okay, turudini. Look, no.
turudi hapa kwa finances.
Tutokeni huko kwa polygamous.
Turudi hapa kwa finances.
Niulize swali.
Let's go back to money. Acha niulize.
Niulize swali kabla
Yes,
Sorry, Ado.
nilipuke.
aya, sawa, we are back. Rewind, rewind, wait, wait, wait.
Sorry, Ado.
Turudi kwa pesa.
Uko na 1 million.
Nipatie budget, cheki, nipatie budget yako.
Sasa sikia, yo, kama look, look, look.
Uh-uh. You're not my bank.
Just give me your budget.
Aya.
You're not my bank.
Let me ask you.
You're my husband.
Give me your budget plus your future investment.
Wait, let me ask you.
Unataka wekage how much? Nikuweke kwa account kama ni 20,000, nikuweke 20,000 kila month.
Uh-uh.
Wachana na do yangu yenye mimi na make.
Uh-uh.
Sawa.
Na do yangu basi iende kwa salon peke yake.
Look.
Wachane
Na si
Aya, sikizeni basi.
na do yangu pia.
Wait, wait, wait.
imekienda kwa salon yako.
Hold it, couple. Hold it, hold it. Whatever it is that you are.
Sikia tuna argue venye.
Wait.
Si nimefactor in.
Ah, mi nime.
Inakaa mmekuja therapy.
Mimi nimechoka.
Okay, uliza swali.
Wait.
Shut up, uliza swali.
I'm tired.
Tuko hapa na Fei kidogo.
I'm tired. I'm exhausted.
Tired why?
Sasa listen Fei, sikia.
Tired why? The truth.
Ukidisclose do, si ndio? Alafu say ukuwe na umeambia uchali mimi ndakuwa naleta 30,000 kwa hii hao. Si ndio? Ako na right ya kuuliza hii 70 inaendaga wapi?
Eh.
Aulize kwa nini?
No, me I feel like no, Faye.
The same person mwenye amesema
Faye, I feel like sikuuliza, haifai kufika
Wait.
Stop.
point ati hazi yangu lazima niulize hii 70K ingine inaenda wapi. It's mimi nikuje as a woman, as a wife, nikuje niseme, okay, so this is what I do. I send money to my folks. I send 20K to my folks. I send 30, I lipa school fees sijui for what and what. So kitu imebaki yetu ni 30K. Wewe ka hazi yangu niambie hiyo 30K ni kidogo sana juu rent yetu ni 150. We are rich, remember? Uko na 1 million. Ni 150. Acha ni land, acha ni land. Ni 150, si ndio?
Okay. Yes.
Uniambie, babe, unaweza fikisha 40. Nikwambie nita squeeze huku, ni squeeze huku. Hivyo hivyo ndo conversations zinafaa kuwa. Wewe ukuje na your 1 million nikushow, babe, because you're earning more, acha tu invest do, because later tunataka kujenga house, si ndio?
All right. Yeah.
Tunataka kutoka rental. Investingi, we toanga 200K, mi nitoe hata hiyo 100 ama 50. Ukishikanisha, eka money market fund, tupate do in 10 years tujenge hao. Lakini when you start hiding finances from your spouse, hakuna venye mtai grow, mtashinda kwa hii rental forever.
Exactly.
Kwa sababu mi najua hazi yangu ako na 50K pekee, hazi yangu anajua mi niko na 20K pekee, nimemfichia hiyo 70, hiyo 80.
Tutagrow saa ngapi?
It's a good point you have.
It's a good point.
Tutagrow saa ngapi?
It's a good point.
It's a good point.
First of all, yes.
We need to grow.
I hate the way men do that.
No, first of all, no, first of all.
Ati, you're making sense, but
It's a good point.
Exactly.
Mi sina but like look, it's a good point.
Ambaka lazima, it's a good point.
But muli hijack Fei akiongea.
Oh, okay.
Alisema yeye akibaki na 70,000 yake asiulizwe pali inaenda.
No, ah ah, Shatta, tafadhali.
Okay.
Amedevelop hiyo idea poa.
Sija,
Nimedevelop.
Na amedevelop poa.
here's the thing. I'm earning 100. So unasema hii 70, siseme tu ni vile uliniuliza. Hii 70 unatumia nini? No, we are adults. Let us speak about it. Hakuna ati niko another secret family out there somewhere.
Anajuaje naenda kwa Ben 10?
Mi hiyo ndio shida,
Sir, we
So, wait, wait,
hiyo ndio
are
wait, Fei.
shida.
not you, sir.
Kitu kenye kitu factor enye
Sure.
Ngojeni.
Unajua, wacha nikushow. But let me tell you.
Ah, we ngoja mna hijack excuse. Wait, wait, wait.
Okay, anaendelea.
Finish.
Okay, okay.
It's quite clear. It's quite clear that the two of you have not been in very mature relationships.
Kuna pali tunaelekea.
What are you talking about?
Haina shida.
Yes, it is
And it's
Let's
true.
showing.
continue.
And it's showing.
Mimi nauliza swali tu.
So listen, eh? Ni your tone, the tone that you used to say, you're 70 unapeleka wapi?
Yes.
That is not the tone we use.
Ni swali tu.
Inaenda kwa Ben 10.
Okay.
Eh?
Anyway.
He'll ask, babe, if you have extra money, how do you use it?
Ben 10 anatesa huko nje.
Yes.
And I'm willing and glad to say, this is how it's spent.
Okay.
I saved this much, I have this much.
Okay.
It's simple.
Sawa.
Hakuna mambo ati confrontation because of money, mnashautiana, una feel
But let me tell you,
Then okay.
vibaya sababu ameacha ameweka kapesa kando.
Then why is it not sasa, why is it not easy then for couples to have these conversations? Why is it that people come to realize money differences?
because
Sasa ile kameenda kamesonga.
you know why I think that? I think that because madem venye tu pia nyi mnaongea mko na trauma zenu. Mnafikiria madem, Ben 10, whatever, whatever. The same way mnafikiria hivyo, pia si tunafikiria this other side.
We're different.
And the thing is, no, people are different.
Wait.
Ni sawa.
Continue, Spicy.
Yeah.
The thing is, siezi madem kuna kitu inaitwa instincts. Boy akikuficha kitu, mse tu ujua, mi sijui how to say it. I don't know
It's true.
Ah, sasa hapo kidogo.
how to say it. I don't know how to say it.
Hata sisi tuko na instinct.
So, kwa nini ndio mko nayo peke
Kwani si hatuna instinct?
So skia.
yake?
The moment ninajua, Shatta, you're my husband, na kuna kitu unaficha, especially money wise, mi nitafikiria mbali. Nitafikiria sawa, umsee sitaki kupata watoi alafu ukufe kwa mazishi yako watu waanze kukam wa claim.
Watokee familia ingine.
So what I'll do to secure me and my children, I will open another account that I'll never tell you about, because pia wewe unaficha vitu zingine.
Okay.
And the moment I know you're lying to me about something, madem atufikiriange ati juu umenidanganya about glass nani alivunja, ati wezi nidanganya about we kucheat. Kudanganya ni kudanganya.
Okay.
Ukidanganya about one thing, trust imekufa. So mi nitajisimamia mi mwenyewe, niseme cheki, hii ndio 30K yangu, hiyo 70 ngo hutaiona.
Nani alipatiaga madem notion ya mwanaume ndio kufa wa kwanza kwa relationship?
Exactly, ndio nilikwambia chali na nafaa kuandika will.
Who gave you that notion?
Si tuko na mileage, tuko na mileage.
Number 2, wacha nikushow. Number 2. Acha nikushow. Acha nikushow.
Tuko na
Na siku hizi wako na mileage because siku hizi pia wanaoa babas mtu miaka 3
Anazidi,
Ah.
amezidi, amebaki na mali.
anaondoka hii formation. Because look,
Here's the thing though.
maboy ni ukufa.
Fei,
Wicked people.
Yes.
answer this.
Sikia. Alafu unajua hizo decision, unasikia vitu zote amesema, ameongea hapa.
Gabo, ngoja.
Amesema ame make judgment based on instinct.
Yes.
Not actually that amekuget. Ame instinct. Your instincts could be wrong.
Instinct zake zime, yes.
But
No,
Unaniget?
9 out of 10
Very.
Your instincts could be
no.
times, it's not.
wrong.
It's
But
No.
not.
there is 1%,
Why don't we argue on
99.99999%.
there is a 1% that you could be wrong.
facts? Nipate.
Si ndio?
Now the thing is, to secure that 99.99%, I will open that account.
Look, for example, Spicy, excuse, let me ask you. For example, kuna boy anajua kabisa wewe upendi akisaidiana kwao. Like kabisa if you say, kuna boy anajua wewe upendi akituma doo kwao.
Ati, pardon?
Say ako na young siblings, yo kuna mademu wako hivyo.
Kwa nini mtu asipende hivyo?
It's the truth.
Yeah.
Then you...
Vile tu kuna chali pia yeye hatataka wewe urudi rudi kwenyu after amekuoa, si ndio? Kuna chali yako hivyo.
Then those are the wrong people to be dating.
But, yo, it is the reality in the ground. We are not in utopia.
Let me tell you something.
It is the reality in the ground that you will get a woman that is not comfortable with you
You
Sending money to your family.
sending money to your family.
and you have not known each other until muishi pamoja.
Sawa sawa. And now, yes, and now you choose, instead of fighting, because I love this woman, I don't want to lose this woman. Instead of fighting, what I will do is I won't tell her. Una get? So this man is hiding something from you.
Mi nifikiria ni dem.
And your instincts could tell you, actually this guy is hiding something. But wewe ufikirie ni mdem. Ni mdem amewekwa na uchali. Kuna kadem kako pale Roysambu kamewekwa. Unaona, lakini kiukweli pesa.
So the thing is, penye shida
So why would you
Acha.
ilitokea ni wewe hukubeba mipira zako zote mbili, ukuje uambie dem, cheki, this is my family.
decide? Why would you decide?
Upende usipende, bado nitakuwa nikiwatumia do.
So uishiki mkifight.
So si tukifight them.
Juu udema yuko okay nayo hataki
Kwa sababu hataki utume do.
No, kama hataki muache.
tumedo.
Ah, ngoja atakwambiaje?
You cannot listen.
Oh.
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 Huwezi, no, listen.
Oh.
Okay.
Huwezi take.
Okay, it's a good point to end it there.
All right.
We can end it there.
No, it's no,
We
Kitaka umwache.
you cannot
She is
Acha nikushow.
stay.
speaking.
Okay, what's spicy?
You cannot stay with somebody who's making you separate with your family. Kama mi nilikupata ukitumia familia yako 20K, we get married, you start earning more and you want to send them 50K.
Exactly. Ndo isolate.
It is none of my business. Bora you can still sustain both families, your family and the family we've created together. Ni sawa. But sasa shida ya maboy ni, oh, sitaki kulose them, acha nimfichie. Unatupima intelligence.
Let me
Kuja tu uonge na dem, akikataa mtupe. Ni nini?
kwa
Hataki usaidie mamako.
Imagine.
hiyo point yako wewe ulikuwa unatumia madhako 20K, wewe kama boys, wife yako amekama na 50K, unaweza ambia, anaweza kuja kuambia mazee, dem akwambia mazee, babes, mimi nalipa, wewe shughulikia rent, mimi ndakuwa natumia madhako hii do.
Alafu
Kwa do yake anatoa anatumiaga madhako. But anyway, nilisikia hapo before akiongelea sorry, yeye atumiage madhako do, si ni mama yake pia.
Yeah.
Yeye atumiage do. So kuna mahali nilikuwa nimesikia hapo story ya rent na vitu zingine kama hizi. Tutakuwa tumeenda off topic. Dem anakama analipa hiyo do yake, anakama ati mimi na Chali tunachangia na rent. Hapana. Hii rent, we pesa yako peleka kwa makucha. Mimi rent Chali ndio anafaa kushughulikia rent because ni keja yangu, unaona? Chali
ile siku
Sio keja
akilipiwa rent,
utashindwa,
yenyu, si mnaishi pamoja?
ngoja, Chali akilipiwa rent. Kwa uko dogi style ndio ujikunje.
Yeye ndio upenduka.
Yeye ndio upenduka.
Hey.
shika ukuta.
Sasa tukimalizia.
Yeye ndio Chali ndio ushika ukuta hapa. Chali kuna vitu zingine.
Okay.
Let me tell you something.
No, pia hiyo ni ego.
Sawa. We, look, sasa hiyo that
Toxic masculinity ni kwa hiyo WhatsApp group, present.
Toxic masculinity ina affect how African men view financial
African men,
no, we will talk about, wait, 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 don't go there.
no
African men.
Hold it.
financial responsibility.
You people, check it, both of you. We will talk about toxic masculinity because it
Hiyo na do
Na wewe uko na nyumba,
is very personal.
zimeshikania hapa. Hiyo na do ziko hapa.
Yes.
uko
Ziko tu hapa.
Aya, sikia, look, is it okay?
na nyumba nyingi wewe. Wewe uko na nyumba nyingi.
Kwani ni ubaya?
Nyumba ndogo na kubwa na katikati.
Why you talking like it's a bad thing?
Tukimalizia,
It's a bad thing.
Why you talking like it's a bad thing?
then should we normalize? Angalia Spicy. Kuandika will. Kuandika will, si ndio?
Yeah.
Vile it is very normal for majamaa kuandika will. Si ndio? And you leave your wealth to your wife and children, si ndio?
Yeah.
Should we normalize that for women also?
Yes, it should.
You write your will and you leave your wealth to your husband.
It should. Yeah. I think the only reason
Yes.
Ati?
why it's not so normal,
Hawawezi.
Wait, just normalize it.
the reason why it's not so normal, yeah, we should, but
You should normalize it.
Yes.
we should.
Because mi kuna dem ashaniambia siwezi acha nimeandika will kwa chali yangu, bwana yangu, juu hata wa mwanamke mwingine amlee na hiyo mali yangu. Namuuliza, na ulimwacha na mtoi wako?
Hapana.
And she's yes, nitaachia mama yangu mali yangu.
Yeah, you, even you men,
So tukimalizia, it is okay for women to leave their
That doesn't make sense.
Yes, but pia
wealth to their men.
But mi ukiniuliza madem pia,
nyinyi,
Yes.
eh?
Okay, ni hivyo, asante.
no, before acha tu niseme
Yo.
Acha ase point ya,
kitu moja.
Ah, okay.
ase point.
Pia ukiandika will, you have to be smart as a man also. Usiketi chini, because pia mimi, you can die and with your money I marry somebody else.
True.
You should be smart enough to know that will yako unafaa kuandikia watoto wako.
Yes. Yes. William Shakespeare did that.
It's for your dependents.
Watoto wako.
Yes.
So Katuri ni mtoto wangu na mi nimedie. Nimeandika will kwa watoto wangu pekee. You no, hata wewe
Mbona usiandikie chali yako? Si amekuandikia?
Sikia, hata wewe usiandikie mama.
usiniandikie. Hata wewe usiniandikie.
Finish, finish.
Si mnapendana?
So
Si mnapendana?
Yes.
chekini, mkiandika will msigo hapo na love. Endeni tu na a sane mind, consult a good lawyer.
Yes. Yes.
Because atakushow we achia watoto wako mali. Because depending on whoever the guardian is, kawa umedai kawa hajafikisha 18, guardian
Yes.
The guardian is your wife.
ndio anachukua hiyo do, ni wife. Lakini akifika 18, kani property, mali nini, inaenda kwa watu hii. And that's how you secure yourself in the grave, you know?
Muo fire. Angalia, tukimaliza hii kitu kia, hoja ni imeisha.
Unataka amalizie tu hapo. Na kama sikuandikii will, sikutrust.
Look. Wadau. Iko hivi, hii conversation imeanza tu because in conversation people don't have this conversation in relationship, and you can clearly see why. You see the kind of emotions this relationship, this conversation brings about. It is important.
Eh, mi nimejam.
It is important
Same.
Clearly.
before you get to a serious relationship, you discuss the financial issues, financial matters, pesa yako na pesa yake.
I'm sign prenup.
Mjue this is how it will go, this is how it will happen.
Ya nini? Si mnaaminiana?
Sawa sawa. Because sasa mnapendana, kuna time inafikaga mnapatana kwa ofisi ya lawyer, mnapatana kwa ofisi ya lawyer, hamuangaliani, hamuongeleshani.
Mbona mnaishi kwa pamoja?
Hiyo utamu mlikuwa nayo imeisha. Sawa? Secure yourself. Or is it the bag? Muo fire. Comments hapo chini, mnaonaje? Ital thing.